Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Ah, surprise watu sasa hapa. Hapa watu. If they are online, they will see it. Ah. Nilisema nitazungumza na mashabiki. I think leo ni siku mwafaka ya kuzungumza na mashabiki kwa sababu tayari washapata nyimbo, wanaisikiliza na nini. Yeah, so leo ni siku poa sana. Nipe na maoni na nini, nita appreciate sana. Nimewakosha na dondoo. Alright, sawa. Tisha sana. Sawa. Kuna mtu ameandika, boss, mbona viewers wameshuka? Hii ni michezo ya hapa na pale ambayo najua kuna watu fulani wanaichezea, lakini msiwe na wasiwasi. Tuko na live hapa, tuna view tumeiangalia hapa, iko vile vile, haina shida. Umeelewa eh? Nyie endeleeni kuangalia video, enjoyini na wala msitie na pressure wala nini, kwa sababu naona hivi vitu sasa vimezoeleka sasa kufanyika, kwa sababu vinatokea kwangu peke yangu na vitu kama hivi. Haina haja ya kumfuatilia mtu kila wakati, lakini sisi tuangalie video na tuenjoy, lakini viewers wako vile vile, ila wana display tofauti hapa. I wish niwaonyeshe hapa past siku ngapi viewers so far. So far hawa hapa, hawa ni live updating live viewers wako vile vile, lakini wana display tofauti. So nimeona kuna watu wanafanya makusudi ili mradi kuwavunja nguvu mafans wanaopenda kuona kitu gani kinaendelea katika mtandao. So nyie msijali, endeleeni kuangalia video na mtajua baadaye namba zimekuwaje. So nadhani hapo mko satisfied. Hapati hasara nani? Watajijua wanaopata hasara, lakini kiukweli sisi tunafanya yetu. Watu walikuwa na pressure. Of course huwezi kupendwa na watu wote. Kama hivi vitu vinavyofanyika vya kushusha viewers, je, watu kupandisha viewers wanashinda? So I think unaweza ukapata jibu kwamba ni kitu gani kinatokea katika mitandao. Hackers wako wengi na wengine wanajiproud kabisa katika mitandao ya kijamii. Mtu anafanya hivyo vitu afu anajiproud eti kwa ujinga ambao amefanya.
Sioni maana ya kufanya hichi kitu. Natakia siku mwema.
Naam, hicho ni kitu ambacho Alikiba alikuwa akifunguka kuhusiana na suala zima la mapokezi ya wimbo na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ilikuwa ni kama surprise sana kwake, amefanya kwa mashabiki, yani ameamua kuzungumza na mashabiki baada tu ya kutoa wimbo wake wa Dodo ambao umepokelewa vizuri na una views zaidi ya milioni 1. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kuna hizi tetesi ambazo zimesambaa au kuna vitu ambavyo vimeanza kuonekana YouTube kwamba katika wimbo huo wa Alikiba ni design kama vile views wanapanda alafu sometimes wanashuka. So hicho kitu kiukweli ni kwamba kuna mashabiki wenyewe pia wameanza kukerwa sana na hicho kitu, wakaamua kumuuliza kwamba kwa nini views wanashuka kama jinsi ulivyoona katika video hapo mwanzoni. Alikiba yeye mwenyewe amezungumzia swala hilo, amesema kwamba kuna michezo ambayo inaendelea, kuna watu ambao wanafanya vitu kama hivyo ambavyo ni kama vile design kama ni figisu figisu, kwa ndio maana sometimes videos zinapanda na kushuka. Hapo ukitazama vizuri ni kwamba kitu kama hiki yeye mwenyewe Alikiba amesema kwamba kinatokea kwake tu, lakini hapana, hiki kitu kimeshawahi kutokea kwa wasanii wengine kibao kama vile Nandy, kama unakumbuka vizuri. Nandy pia hata ukifuatilia katika page yake ya Instagram kuna posti alishawahi kuiweka ambayo inazungumzia, alishawahi kulalamika na yeye pia kwa nini views wa video zake wanashuka, hususan nyimbo yake ambayo aliitoa ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Nanusu, ilishawahi kufikisha views karibuni 900,000 hivi na 80, lakini ghafla tu ikashuka mpaka 888,000, kitu ambacho yeye mwenyewe pia kilimshangaza sana na kujua kwa nini views wanashuka. Lakini kwa sisi hapa tumefanya utafiti kuhusiana na issue nzima kwa nini views wanashuka, maana ni swala ambalo limeshaanza kuripotiwa na wasanii wengi sana wengi sana, na pia vile vile kiukweli kitu kama hiki kinavunja moyo. Msanii anakuwa amejitoa, ameinvest kuanzia idea, muda, ameinvest na pesa pia kwa ajili ya kutengeneza content ambayo itawafikia mashabiki zake, itawakosha, itawafurahisha, itafanya mashabiki zake wapate kutabasamu, hususan kwa kipindi hiki hapa kigumu ambacho tunacho. Hii hapa, alafu then views wanapanda, inakuwa ni kitu kizuri, alafu then baadaye wanashuka, ni kitu ambacho kiukweli kinanyong'onyesha sana watu wengi. So tumepiga uchunguzi, tumefanya research kuhusiana na swala hili zito kidogo kwa upande mmoja au mwingine katika tasnia ya wasanii. Ni kitu ambacho kiukweli tulichokigundua ni kwamba kushuka kwa views hii hapa inatokana na issue nzima ya kuna ile issue kama ushawahi kufikiria we, hebu fikiria tu, tulia, alafu nikwambie kitu ambacho kipo kweli kinatokea, na hicho ndicho kinawezekana kikawa kwa namna moja au nyingine kinasababisha views sometimes wanapanda and then sometimes wanashuka. Iko hivi, kwa mfano wewe ni shabiki wa msanii fulani, umeona? Wewe ukiwa kama shabiki unapenda kuona msanii wako anafanya vizuri. Kuna wale mashabiki ambao kiukweli yani mashabiki wengi wanaitwaga mashabiki kindakindaki, yani kwamba wewe msanii wako akitoa kazi unataka uione ikiwa imeenda na inafanya vizuri na inakomesha, yani kwa upande mwingine inakomesha timu pinzani. So kitu kinachotokea ni kwamba mashabiki huwaga wanaunda kama jeshi fulani hivi. Wanaunda kama jeshi. Hiki kitu kama wewe hujafanya basi ujue tu kwamba katika crew ya mashabiki au mashabiki wengine, watu ambao wana mapenzi makubwa ya dhati na wasanii wao, huwa wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaunda kama crew au jeshi fulani hivi, yani wanajikusanya, wana share linki, wakishare linki alafu sometimes unakuta wanaangalia, yani unakuta mtu amefungua ana YouTube channel hata 4, ana vi account kama vinne hivi, au ana simu, ana laptop hata mbili, ana simu hata 4, au ana simu anatumia email moja, ame login katika YouTube channel tofauti tofauti katika vifaa tofauti tofauti, alafu anaangalia video moja kwa nyakati tofauti tofauti. Yani yeye unakuta mtu mmoja ameangalia video hiyo hiyo takriban mara 1000.
Hicho ni kitu ambacho ndo kinacho happen sana, ni kwamba mashabiki unakuta wanaangalia shabiki mmoja au shabiki anatumia email moja au channel moja ya kwake, account moja ya YouTube kuangalia video zaidi ya mara 1000. Ile pale inasaidia sana, views wanapanda. Lakini sasa baada ya masaa matatu YouTube huwaga wanafanya kama review, wana review kwamba ni watu gani, au wanaangalia wale unique viewers, yani wale views ambao, yani views, ukiangalia view mara, ukiview video mara moja inaonekana pale ni viewer anaonekana pale mmoja anaongezeka. So baadaye tena ukiangalia tena inaobadilika, ataonekana wawili, lakini baadaye wakija kufanya review watagundua kwamba ni yule yule ameangalia tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo ndio maana wanapunguza. Umeona, kwa hiyo wanaona kwamba huyu hapa sio unique view, ni yule yule mtu alishaangalia before amekuja kurefresh tena. Kwa hiyo hiyo hapo ndio inasababisha views sometimes wanakuwa wanashuka. Kwa hiyo hicho hapo ni kitu cha kawaida. YouTube sasa hivi wamegundua hilo swala kwamba unakuta mtu mmoja ana login sometime several times, ana login mara tofauti tofauti kwa email moja, anaangalia hiyo video hata mara 1000 na zaidi. Kwa hiyo ile pale inasababisha kama vile unakuwa kama unawadanganya. Kwa hiyo wenyewe YouTube sasa hivi wamegundua hiyo system na wanalizuia hilo swala. Kwa hiyo ukiangalia video mara 1000 ina baadaye wakija ku review wanagundua kwamba huyu ni mtu mmoja ameangalia video hii hapa mara 1000, wanapunguza, inarudi kwamba umeangalia mara moja. Hicho ndio kitu ambacho kinaumiza sasa wasanii, wanakuwa na hope kwamba wamepiga views wengi and then baadaye baada ya masaa machache wanapungua kutokana na hiyo issue. Kwa hiyo hizi hapa ni timu ambao watu ambao wanataka kutoa support kupitiliza, ndio inafanya vitu kama hivi vinatokea. So hivyo ndivyo tulivyofanya sisi research na tumeangalia policy za YouTube na vitu vingine kama hivyo, tumegundua hilo swala. So kwa wale mashabiki na wadau, mfahamu tu hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini bado hatujajua au hatujathibitisha kwamba je, kuna mtu labda ana haki au anapunguza views au anaongeza views. Hicho kitu bado hatujafanyia research, lakini kwa mujibu wa YouTube hicho ndicho wanachokifanya. Hivyo basi all in all ni kwamba salute sana kwake Alikiba na wasanii wengine kibao. Salute kwake Nandy, wamefanya vizuri. Salute kwake Diamond Platnumz. Dondosha maoni yako katika comment section. Umeonaje wimbo huu mpya wa Alikiba wa Dodo? Unaonaje maendeleo yake katika views, na unazungumziaje swala zima ambalo tumetoka kulidiscuss kuhusiana na kupungua kwa views katika video za wasanii? Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. Pia vile vile kuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha mzigo mpya katika channel hii. That's it, your boy is out. So comment itakuwa nikireply, like na kushare.